Ni Habari Kwanza.
Katika maisha yetu ya kila siku, jinsi ambavyo tumekuwa tukikua, kuna neno ambalo tulikuwa tunalisikia sana tukiambiwa hakuna jipya chini ya jua. Yes, kwa maana ya kwamba matukio yote ama mambo yote ambayo yamekuwa yakifanyika hapa duniani ni marudio tu ya mambo ambayo yamekwisha fanyika huko nyuma. Basi nikujuze tu kisa ambacho kimetokea kule Zanzibar, ambako tunaarifiwa ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye anasadikika kuwa ni mwizi alipata kuvamia ama kuingia nyumbani kwa mwandishi wa habari ndugu Faruk Karim. Tunamfahamu sana huyu kutokea kule Zanzibar. Akafanikiwa kuiba nguo na viatu na baadaye akavunja vioo na kuingia kwenye gari kisha akachukua power window. Lakini sasa kitu cha kustaajabisha kweli kweli, baada ya mwizi huyu kuchukua power window, huwezi ukaamini, alishikwa na usingizi. Alipatwa na usingizi mzito sana ambako hakuweza tena kuondoka wala kutoka nje ya gari hilo mpaka asubuhi kulipokucha. Askari wakafika na wakamvalisha pingu huku yeye akiwa bado amelala fofofo. Yes, sasa taarifa hii imeonekana kuwachanganya ama kuwashtua watu wengi, huku wengine wakijaribu kuhusisha na imani za kishirikina wakisema pengine bwana Faruk Karim kuna dawa yeye ameifanya ya kuweza kuzuia mali zake kuibiwa, lakini wengine wakisema bwana hili si tukio la kawaida. Sasa kupitia ukurasa wa Twitter wa mtangazaji Maulid Kitenge ambaye wakati wa nyuma naye aliweza kufanya kazi na Faruk Karim kwenye kituo kimoja cha ITV, yeye aliposti hii habari na kufanya watu kuweza kutoa maoni yao tofauti tofauti, kama ambavyo Elijah Dani yeye akasema kama ana hiyo dawa ya kusinzisha mtu anaweza kuwa na dawa ya kusinzisha virusi. Yes, akimaanisha kwamba anaweza kawa na dawa kuwafanya virusi vikasinzie. Lakini I am the change yeye akasema Zanzibar kuna mateja sana sana. One of the major problem ya Zanzibar, huyo kijana alizidiwa tu akalala hapo, sura ya ngada kabisa hiyo, akimaanisha kwamba pengine wakati kijana aenda kufanya tukio la wizi tayari alikwisha kuwa ametumia madawa ya kulevya, hivyo baada ya kuingia kwenye gari kambidi usingizi ukampata kutokana na kuzidiwa na hayo madawa. Lakini mwingine akasema sura za uwezi huwa zina muonekano wa aina yake, mara nyingi wanafanana. Yes, hilo ni ambalo limetokea kule Zanzibar kuhusiana na mwizi kuiba alafu kusinzia kwenye gari mpaka kuja kukamatwa asubuhi yake. Ama kweli kistajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Basi nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, comment na kulike Habari Kwanza, lakini endelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Nawa mikono yako mara kwa mara, hakikisha unaweka umbali wa mita 1 kati yako na mtu mwingine, lakini pia tumia sanitizer ukiweza, huku ukivaa barakoa. Naitwa Sabi Blessed. Thank you.